Utakapowaza kwamba mimi nataka nianzishe mama ntilie yangu hapo barabarani, maandiko yametuelekeza bidii inakupeleka kwenye mafanikio. We unaanza kuogopa, kaka yangu Kimisha atanionaje akiniona nauza maandazi hapo barabarani? Kipi bora? Kimisha akuone kwamba we unauza maandazi, huombi hela kwake. Na kipi bora? Uende kuomba kwa Kimisha alafu kesho akutangaze kwamba dogo ni ombaomba. Kipi bora? Hey, kumbe changamoto ya kutokufanikiwa kwa haraka, sisi vijana tuna kitu kinaitwa aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namtolea mfano Kimisha kwa sababu ni kaka yangu kabisa perfect. Wakati anajifunza ile kazi ya ushonaji kwa mara ya kwanza, ukimuuliza kuna vitu vingi alivikana. Moja, marafiki zake alifumba masikio kwamba kesho anaona napiga kiduku hapa na shona cherehani. Sio kazi rahisi kufanya kitu ambacho haujakizoea kwenye maisha yako. Sio, unaelewa vizuri? Sio kazi rahisi kuacha makeup inayokupendeza, ukikaa barabarani inakuvutia, uanze kubeba samaki feri, uanze kutembeza mtaani. Hakuna kitu kama hicho kama utaweza, kama huna hekima na bidii inayokusaidia kufanya kazi kwenye maisha yako, hauwezi kutoboa. Kwa nini? Kwa sababu yule kaka anayekuapproach ndio unatakiwa ukamuuzie samaki. Ndio shughuli inaanzia hapo sasa. Unamfesi vipi? Aibu. Mwisho wa siku sasa, yule yule kaka anakuandika kwenye gazeti kwamba dada Jestina ni bingwa la mizinga kwa wanaume. Kama Wakristo tuliookoka, ni lazima tuwe na idea kubwa moja, kuwa kizazi ambacho hakitakuwa ombaomba, kuwa kizazi ambacho hakitakuwa tegemezi. Mfano mzuri, kwa nini tunatakiwa tuwe na fursa Wakristo tuzione mapema na tuzitumie haraka? Leo wenzetu wazungu, sawa, wako na mashirika ya kusapoti ushoga. Hata watu maarufu hapa Dar es Salaam tunawajua, kazi wanazozifanya ni kuwaingiza vijana kwenye taasisi hizo. Ukiingia tu braza leo, kesho wewe ni tajiri. Lakini je, kama Mkristo uliokoka, kijana wa leo unanisikiliza leo asubuhi hii, ndio Kristo unapaswa kuwa hivyo? Ndio ujana unatakiwa kuwa hivyo? Hapana. Kwa nini? Wamegundua Afrika ziko mali nyingi na vijana ndio chachu ya mabadiliko ya kila kitu. Kwa wanachokifanya, wanatutengeneza kuwa mategemezi, tusijitambue. Vijana leo wanaume wanageuzwa kuwa mashoga. Kwa nini? Wanakataa ili tusiwe na akili za kujitambua. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanaume anaweza akasema peoples power, hayupo. Hakuna mwanaume anaweza akadai haki yake, yuko hivi. Mwanaume anadai haki. Unadai haki gani huko? Jamani, jamani, mwanaume gani? Mwanaume shababi anayejielewa atadai haki yake kwamba hapa serikali ilitakiwa ifanye hiki, ifanye hiki, na mimi napaswa kufanya hiki. Kwa tunakoelekea, wanatupunguzia taratibu ule uwezo, ile nguvu ya kujielewa na fikra. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana? Wangapi umekasirika mpaka sasa hivi? Oh, dada umekasirika? Sema e Bwana Yesu. Kwa hiyo nachotaka kukueleweza ni kwamba hapa ndani tuna watu wenye vipawa na karama nyingi, si ni sawa eh? Unawezaje karama yako kuifanya ikuletee hatima njema baadaye? Hakikisha unakuwa na hekima kwenye hiyo karama yako. Karama yako kama haina hekima ni kazi bure. Jambo la pili, kwenye kile ulicho nacho, kwenye ule utumishi unaotazamia, ufanye kwa bidii. Kuna wenzetu hapa Sisi jamani, hirizi yetu ni maombi. Ili uweze kufanikiwa kwenye unachokifanya chochote, ni lazima uwe na muda wa kuomba. Tukiulizana hapa kama vijana wenzangu, Januari mpaka hii tunakwenda Juni, umeomba mara ngapi kwa ajili ya kitu chako? Achana na maombi ya mchungaji Ahazi aliyotangaza. Bwana sifiwe sana. Piga mkono, sema, sema, Bwana Yesu, fanya hivi. Nisaidie, sio mimi, basi tunashindwa. Lakini kuanzia leo Bwana akutetee, Bwana akuinue, uwe na juhudi kufanya vitu vyako vya kibinafsi uweze kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye bidii na mwenye ndoto na mwenye fursa, anayejua fursa, hasubiri maombi ya mchungaji Ahazi tu peke yake hapa, anakuwa na taimu yake ya kujiombea. Sasa nikwambie kitu, unataka mume, unaanza kuomba na miaka 25 ndio upate mume, ni kosa. Unataka mke, kaka, simaliza form 4. Hii ndio time ya kuomba habari ya mke. Kuna wakati utafika hutakuwa na muda wa kuomba kwa sababu mademu watakuwa wako wengi wanapishana hapa mbele. Unanielewa vizuri eh? Mwenye nani kubwa. Unanielewa vizuri eh? Mwenye nyama ndogo. Unanielewa vizuri eh? Mrefu. Unanielewa vizuri eh? Mfupi kama nani yule. Unanielewa vizuri eh? Usipoomba wakati huu, hao watakuchanganya mdogo wangu. Ila ukiomba sasa hivi, mwenye nyama nyingi akipita unasema toka kwa jina la Yesu, sio wa kwangu. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kujenga msingi ukiwa mapema. Ndio mtu mwenye fursa, nafasi. Yesu atusaidie sana. Huwezi kuomba chakula ukiwa na njaa. Chakula kinatafutwa mtu akiwa ameshiba. Yesu atusaidie sana. Yaani leo kama unataka mke mwema au mume mwema, unamtengeneza mapema leo hapo ulipo. Kwa wale ambao hamjaoa na kuolewa, lazima uwe na malengo. Unataka mke wa aina gani? Unataka mume wa aina gani? Ndio maana ya nafasi. Nafasi ikija mara moja huwa hairudi, ndio fursa hiyo. Bwana tusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu pengine hapa katikati kwa ambao kilomita ambazo zimeenda kidogo, unatafuta mume au mke. Yamkini kuna mke alikuja kwenye maisha yako au mume akapita, hukujua. Kwa nini? Kwa sababu hukuwa na kitu ambacho unachotaka. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ili uweze kujua huyu ni mke sahihi na ni mume sahihi, si ndio? Ni lazima ujue unataka kitu gani, ili kitu sahihi kitakapokuja ujue, aha, ndio kile niliomba nikiwa bado form 4. Nilimwomba Mungu alipe mke wa hivi wa hivi, ndio huyu amekuja. Ila yule anayekuja ukiwa mkubwani, brother, achana yule, ila anakuzingua tu. Haleluya, Bwana sifiwe sana vijana, haleluya, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo fursa inapokuja kwenye maisha yako, kama huijui hii ndiyo fursa, hautakuja utoboe. Dada nani unaitwa nani dada? Dada Nuru, unaelewa vizuri? Hata kama mtasoma maishani mwako, kama hujui unataka kuwa nani na ufanye nini, lazima ujue unataka kuwa nani na nani atakupelekea kwenye ile help ya ile destiny yako. Bwana asifiwe sana. Wewe unataka kuwa afisa uvuvi, unakaa Morogoro eh? Eti ndugu zangu, Morogoro kuna bahari, Morogoro kuna ziwa, utakuwa afisa nini sasa? Ukitaka kuwa afisa uvuvi, nenda Tanganyika, nenda baharini. Bwana asifiwe sana, haleluya. Unataka mke, nakwambia njoo kwenye darasa la vijana, hauji. Unataka mke, unataka utopolo. Tuna kongamano jamani, kuna mkesha tarehe kumi na ngapi? 19. Tuna mkesha, watu kutoka Msasani, kutoka Tegeta watakuwepo. We kijana unataka mke, unalala nyumbani kwa serious. Wakati ukija kuna dada atapita kidogo, unasema mashallah, haleluya, utasafisha macho katika hapo, utauliza Bwana, huyu ni wa kwangu ama sio wa kwangu? Unarudi nyuma kidogo. Ukisema hutamani, utakuwa ni mchawi, utakuwa ni muongo. Ukisema utamani kitu kizuri, wewe hufai kuishi duniani. Mtu anayetamani kitu kizuri anakuwa na bidii kukitafuta. Bwana asifiwe sana. Nani hataki kukaa Hyatt Regency pale akae siku moja asafishe maua macho, angalie wazungu wanavyopita pale? Nani hataki? Huna hela, ndio maana hutaki kukaa pale. Bwana tusaidie sana. Ila siku ukiwa na hela, nakwambia utakaa pale mara moja moja, upepo ukupitie, useme haleluya, Mungu ni mwema. Ndiyo maana kama vijana tuliookoka lazima tuwe na nafasi ya kuzitambua fursa zinazokuja kwa wakati na kuzitumia. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kwenye ndoa pia the same same story, lazima uwe na nafasi ya kuelewa kwamba baada ya miaka ijayo nitakuwa nani. Hakuna kitu kinaumiza kama kukaa kwenye nyumba za kupanga mazee. Ukikaa kidogo kwenye nyumba, nakwambia punguza sauti ya redio. Naambia punguza, acha ujinga wewe, sio kwako hapa. Ila ukijua baada ya miaka fulani nataka niwe mtu fulani, utapambana kwa bidii ili uweze kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano kama ninyi watu wa Kigamboni hapa, mna opportunity nyingi zinazowazunguka. Tunayo bahari, tunayo sijui nini, vingi vipo hapa. Ila brother, siku tutaacha aibu, mwenyekiti wetu, hatutakosa michango kanisani. Kinachotuumiza sio kwamba hatutaki kufanya kazi, sio kwamba hatutaki, ila ni neno watanionaje? Kama unabisha hii kauli ninayozungumza, sema mwenyekiti, sio kweli, nyosha mkono. Wanaosema mwenyekiti, hicho unachokizungumza ni sahihi, nyosha mkono. Yes, kwa sababu mimi ni mwanadamu, nimevaa mwili, ninajua kutembeza samaki, kusema jamani, samaki kibua huyo anapita, samaki kibua. Brother, una degree yako, ni aibu. Lakini nikuambie kitu mdogo wangu, siku utasubiri ajira ukaona samaki kibua sio aibu. Twende vizuri, kamata kalkuleta yako. Kwa nini tunazungumzia jinsi ya kuweza kutambua fursa? Kamata kalkuleta yako. Hii kazi nimeifanya kidogo kwa wiki chache, ninajua faida yake ikoje. Ukienda pale feri mwisho asubuhi saa 12, saa 11, samaki moja enzi zile tulikuwa tunauziwa shilingi 300 mpaka 500, mkubwa, ambaye mimi mtaani nilikuwa namuuza mpaka 1500. Umempiga bomu kimisha, amekupa 20. Ukaenda zako ukachukua samaki wa shilingi 15,000. Twende vizuri, 15 gawanya kwa 300 unapata samaki 50. Simple tu, ile 5,000 ni nauli yako. Fanya 300 hawa samaki 300 mara 1,000 moja ni shilingi ngapi hapo? 300,000. Toa shilingi 20,000. Hiyo umeangalia nafasi. Tunasema mtu mwenye hekima na akili anaangalia mtaani kwangu nakoishi, wavivu kuamka kwenda kutafuta samaki. Unachukua nyumba zako zile unazihenda, unaziweka mfukoni. Unaamka asubuhi unawaletea samaki, lazima watanunua tu. Bwana tusaidie sana. The same same mandazi. Dar es Salaam hapa wengi ni wavivu, pwani wengi ni wavivu, hawana muda. Sisi watu wa kule ndio unakutana nyumbani umeweka mangano, umeweka manini, mnapika kila kitu. Ila wao Wazaramo watu wahuni tu, hamna kitu, wavivu. Ukiweka kasamaki chapati hapo barabarani hapo watajaa. Si mnaonaga kuna nani wanauza mihogo hapo? Au wanauza mihogo hapo. Si mnaonaga? Si mmekuja, si mmewaona? Kwani hamjawaona? Mbona muitikii sasa? Au mko rohoni sana, mimi niko mwilini tu peke yangu. Si mmeona wanauza mihogo hapo? Nenda saa 5, saa 6 muone kama mtawakuta pale. Hamwakuti. Mihogo yote watu ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Mama na watoto watatu hataki kumpikia mume wake chai, anakuja kuchukua vitafunwa hapo. Uongo kweli? Mungu amfanyie hivyo uone kama akuchape. Wamegundua opportunity kwamba watu wa Dar es Salaam ni wavivu. Ili sasa mimi acha nikuwekee vipande vya mihogo. Mhogo mmoja shilingi 500 mkubwa kabisa, uongo? Ila nakatakata viwili viwili hapo 200 200. Mjini ni nini? Ndio maana tunasema jinsi kijana anaweza kuzitambua fursa na kuzitumia kwa hekima. Si unaona vizuri? Ndio tunarudi hapo kwamba umeshaangalia mtaani kwako kuna shida, wewe unageuza ile shida kuwa ndiyo suluhisho. Kaka yangu Kimisha aliona watu wanavaa kila siku, akasema acha niwe fundi nguo, na kweli anatupiga hatupigi, anashona hashoni. Ukishajua fursa ni nini, mdogo wangu, hata baada ya shule you will never suffer. Si mnaelewa vizuri eh? Wanafunzi oye! Ila kama hutajua nini maana ya fursa, hata ukimaliza shule Utaendelea kubaki na baba yako na mama yako, kupaka sabuni ya mama yako, kula chakula cha mama yako na baba yako. Kwa nini? Kwa sababu akili yako umeidumaza na umewekewa uvivu. Asubuhi ya leo nachotamani kuelewa na uelewe ni kwamba ili Mungu aweze kukusaidia ni lazima mkononi mwako uwe na asili ya jambo la kufanya. Kama ni mwanafunzi, muoneshe Mungu mabuku yako, vitabu vyako, perfect zako. Mwambie Mungu, haya ndiyo umeniwekea hapa kwa sasa. Kama uko na ajira, unamwambia Mungu, hapa ndipo umeniweka. Kama uko na nini, hapo ndipo Mungu amekusaidia. Hiyo ndiyo fursa kwa sasa ulionayo. Bwana tusaidie sana. Unapopiga bidii, Mungu anaingilia kati, anakuwekea mkono, anakusaidia, anakuinua na unapata hatua. Bwana asifiwe sana. Ni nani ambaye anapenda kuwa ombaomba? Nyosha mkono tukuombee mkono uendelee kuwa ombaomba. Nani anatamani kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine? Nyosha mkono wako. Unaelewa vizuri kwamba hapo ulipo haujalizika, hapa nilipo sijafika, kuna mahali napataka. Mi sitaki kutembelea ile magari makubwa, mi sitaki nije hapa siku moja nalishuka tu, sio nashuka, naruka pa. Ah, sema zei nikaja huyo. Nani ambaye hapendi hiyo? Si kila mtu anataka. Tunafikaje huko? Ni lazima tuwe na hekima, ni lazima tuwe na bidii, ni lazima tutambue fursa zilizopo. Kwa nini hekima? Hekima atakusaidia kutunza hela vizuri hata ukizipata. Wale jamaa wahuni wale waliimba kitu kimoja, unapata pakubwa, unapata kidogo, unahonga pakubwa, ye mama we yededede. Si mnajua wale jamaa wale wanaume, unapata buku teni unahonga 7,000, unabaki na 3,000, unakuwa mjinga kama wajinga. Tabia ya hekima anakusaidia utumie kitu gani kwa wakati gani na kwa mazingira gani. Bwana asifiwe sana. Ndoto yako ulionayo itatimia ikiwa utakuwa na Mungu, bidii na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wadada walipishana na wakaka wazuri kwa sababu tu ya kutokuwa na nidhamu. Kaka tu kakusalimia, kakuomba namba yako. Hivi mtu akikuomba namba ya simu na mnyima, ni kweli? Yaani namba ya simu ndio ya kumnyima mtu? Ni ugali? Eh? Yaani mtu anakuambia dada, naomba namba yako ya simu, unamnyima kweli? Huu ni upagani kama upagani mwingine. Mtu akikuomba namba ya simu mpatie. Shughuli inakuja, atakachokuambia baada ya kukupigia ni kitu gani? Wewe ndio mwenye maamuzi, si una akili timamu? Akikusumbua si una block? Si maisha hiyo? Maana yake ni nini? Mtu anakutumia message, dada, habari yako, unakaa kimya, hujibu. Kweli ni akili ni uroro? Mjibu, hujua anataka nini huyo. Akikwambia vitu vya hovyo, si unaacha kujibu? Kwani shida ni nini? Simu si ya kwako ga? Au unalazimishwa? Maana yangu ni nini? Fursa zingine tumezipoteza kwa sababu ya ile ego kwamba you are so beautiful. Unaringa kwa sababu na miaka 25 sasa hivi 30, fika 40 uone kilomita zote ziko hivi, unasema dunia imeniacha. Haijakuacha kwa sababu kuna mahali ulipuuzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa na hekima, ukawa na nguvu ya Mungu, ukawa na bidii, hakuna mwanaume anaweza kukubabaisha. Hakuna. Ukiona wewe ni mdhaifu wa wanaume, ujue una udhaifu wako huko hapo, nenda kwa mchungaji Ahazi akuombee mapema. Si kila mtu na udhaifu wake. Kuna mtu ukimpa 10,000 haifiki bila kutoa 100. Kuna mtu akiwa karibu na wanawake haishi bila kuwatongoza. Ni udhaifu wake, anahitaji kuombewa na asaidiwe. Si vijana, situambiana ukweli? Mmevaa mawe wenyewe, mjavaa mili. Ndio maana tunapokuwa hapa tunaelekezana, lazima ujue udhaifu wako mapema ni upi. Kama ukikaa na mwanamke mwili wako hauna utulivu, omba Mungu akusaidie. Yesu atusaidie sana. Ukikaa na wanaume wenye vifua ndio udhaifu wako, omba Mungu akusaidie. Vinginevyo utamalizika, utakuwa kama kiraka akipita kwenye kifua tu unasema ndiyo kaka. We nani wewe? Pepo shindwa kwa jina la Yesu. Pepo toka.
Lazima uwe na kiasi. Kama udhaifu wako ni huo, funga na kuomba. Baba nisaidie, kikipita kifua mimi na data kabisa, kishindwe kwa jina la Yesu. Niko shule Baba, niko shule. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana, haiwezekani? Ndiyo. Mimi sio mhubiri wa kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mungu ameniita kwa kizazi hiki ili tusaidie kuongea ukweli. Nimekuwa kiongozi kwa vijana, ninajua maisha ya vijana tulivyo. Tumekuwa hatuambiani ukweli, ndio maana tunaingia kwenye kichaka. Bwana asifiwe sana. Mtu anakuambia ukiota ndoto nyehu, zile ndoto pevu, sijui ni dhambi. Sio dhambi. Bwana tusaidie sana. Ndio nataka sisi ni wazazi wa baadaye, ni hatua za ukuaji na mabadiliko ya kawaida. Ukienda kwa mchungaji anakuambia una jini mahaba, sio jini mahaba, ni biolojia. No more. Usiende kuliwa hela za mitume na manabii. Tunachokisema unaangalia, je, unaota mara ngapi kwa mwezi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa ni repetition kwa mwezi mara tatu mara nne, hiyo ni tatizo. Hilo ni nini? Lakini inakuja once inapita, sio kosa. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu aendelee kukusaidia. Bwana akuvushe katika changamoto hiyo. Sio dhambi kwanza kujiona kama mwenye hatia. Sijui na jini mahaba, jini mahaba. Wewe unakula mihogo, si unakula ugali, vinatokaje? Kama vijana ni lazima tuelezane ukweli kwamba tunahitaji Mungu aweze kusimama na sisi katika mazingira tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea hivi kwa sababu kuna wazazi mna watoto, atakuja kuletea hiyo kesi mara kwa mara. Mwambie hongera, umekuwa mwanangu. Ukikaa na mwanamke utatia mimba. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli, mwanangu, hongera, umekuwa. Ukicheza vibaya binti yangu utapata mimba. Eti mwanamume ana kidudu, ukikaa na mwanaume kidudu kitakung'ata. Unaona, unampa maswali mtoto kichwani, anaweza kusema kaka na kidudu kumbe. Mwambie ukweli. Ah, si tuambiwaga hivyo? Waliowahi kuambiwaga hivyo nyosha mkono. Wale wa zamani tulikuwa tunaambiwa hivyo kwamba usicheze na wanawake. Waeleze ukweli kwamba mwanangu, umekuwa umepevuka. Ukijichanganya ukalala na mwanaume unapata mimba. Mpe madhara ya mimba katika umri mdogo, utapoteza uhai, utamkosea Mungu, utakufa mapema, utapata laana. Mweleze mambo mabaya ya yale matokeo atakayokuwa amefanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Usimchimbe binti, watu wanaelewa, watoto wanasoma vitu vingi wanaelewa. Uongo kweli? Sasa unajifanya baba, katika jina la Yesu pepo toka, pepo atoke, wakati darasani anafundishwa namna ya kufanya ngono salama. Kipi bora, tuwafiche kanisani ama shuleni mnakoambiwa upeleke moto salama? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipi bora? Eti mwanangu mwenyewe tuwafiche kwamba nini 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 nini, au darasani nakwambia uvae condom. Hawa hapa si wanaambiwa hawa wadogo, mnachukulia poa, msiwachukulie poa, waambieni ukweli. Ndio maana ya mtu anayejua fursa zilivyo anazitumia kwa wakati sahihi. Mimi na mwanangu anasoma darasa la saba sasa hivi anafanya mtihani, ananiulizaga vitu vizito ambavyo mimi sikuvisoma zamani. Kwa navyoongea hivi, naongea na kizazi ambacho kinaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusijifungie tu magotini hapa pa Bwana kila siku. Sisi ni vijana ambao tunategemewa na taifa na kanisa. Fursa tulionayo sasa hivi haitajirudia tena hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumekaa leo hapo, hii ya leo imeisha, haitarudia tena. Maana yake ni nini? Ni uwezo wa kutumia wakati huu tulio nao kwa usahihi na kwa ubora wa hali ya juu. Sema e Bwana Yesu. Ongeza kwa sauti, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakushukuru kwa asubuhi ya leo. Asante kwa kulituma neno, asante kwa kunifundisha. Sasa moyo wangu uko wazi, fursa na nafasi itakayokuja mbele yangu, ninaomba unipe hekima ya kujua Niitumie vipi ili nisikutende dhambi, nami niweze kufanikiwa katika ndoto zangu, katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika biashara zangu, katika mafanikio yote na kutaka wewe, katika jina lako Yesu, amen. Piga Yesu makofi. Kwa leo.